Habari ndugu zangu wapendwa, jina langu naitwa Dr. Omari kutoka Urambo, Tabora. Leo nataka niwape faida kubwa sana. Nadhani watu wengi hawaelezeagi hii faida. Faida yenyewe ni hipi? Faida hiyo kuhusiana na hizi nyota. Watu wengi wanaelewa hizi nyota 12, hawajui nini maana ya nyota, bali tu wanaelezwa nyota yako ni ya punda, au nyota yako ni ya nge, nyota yako ni ya mshale, nyota yako ni ya ndoo. La hasha. Kuna hizo nyota za watu ambao wanaangaliwa kupitia jina lako, wanaangalia kupitia siku yako ya kuzaliwa, wanaangalia kupitia tarehe yako ya kuzaliwa, wanaangalia siku, wanapitia na siku au na masaa ambayo wewe umezaliwa. Nyota hizo zinakuja kugonga ni nyota za ng'ombe, mbuzi, nyota ya kaa, mshale, ni kwenye hizo nyota 12. Wakati ukiangalia hizo nyota 12, kweli ni nyota na watu wanaangaliwa na watu wanaambiwa na wanaelewa, lakini nataka nikupe elimu ambayo wewe itakusaidia kupitia wewe msoma nyota. Nadhani utakuwa unanielewa. Kwa yule anayejua nyota nayoiongelea mimi, nyota hiyo ni ipi? Nyota hiyo ni nyota ambayo wewe ina uwezo wa kukunyanyua. Nyota hiyo wewe ina uwezo wa kukufelisha. Nyota hiyo wewe ina uwezo wa kukutumikisha. Nyota hiyo wewe ina uwezo wa kukufanya ukawa ni mtu tofauti na watu wengine. Hiyo ni nyota. Na nyota hiyo haipo tu kama nyota, iko ndani ya ufalme wako. Ila ukiangalia nyota ya ng'ombe, nyota ya mbuzi, ni nyota ambazo watu wengi zinaoana sana, yani zinakutana, yani wanaweza kuwa watu zaidi ya 200 wakawa na nyota hii, nyota moja, lakini ukiangalia maisha yao ni tofauti. Nyota hii inamaanisha ni nyota ambayo kila mtu anakuwa anayo tofauti tofauti. Nyota hiyo inakuwa ndani ya ufalme wako wewe, na hiyo ndo nyota ambayo inaotumika kukuendesha, kuchukuliwa, kukufanyisha kazi, kukupa mafanikio na kuto kukupa mafanikio. Hiyo ndo naiongelea. Na nyota hiyo waga inachukuliwa. Hiyo ndo nayo nyota naiongelewa. Wanachokifanya wanaochukua nyota, hawachukui hizi nyota ya kaa, nyota ya ng'ombe, nyota ya mbuzi. Hapana, wanachukua nyota ambayo iko ndani ya ufalme wako. Yaani ile nyota ambayo iko ndani ya ufalme wako wewe ndiyo wanayoichukua na ndiyo wanaoitumia. Sio hiyo nyota ya kaa au nyota ya ndoo, hapana. Hizo ni nyota ambazo ziko tu kiulimwengu, lakini nyota ambayo iko ndani ya ufalme wako wewe ndio nyota ambayo inayotumika. Kwa wale watu ambao wanatumikishwa nyota yao, manake ni lazima wauzime ufalme, alafu nyota wanainyenyua, wanaenda kuitumikisha sehemu nyingine, kwa sababu nyota bila ufalme wako hakuna kinachoendelea, hakuna mafanikio ya aina yoyote. Vyote viwili vinategemeana. Kuna wale watu ambao wamechukuliwa nyota alafu hawajui kama wanachukuliwa nyota yao. Wanachukuliwaje nyota? Iko hivi, nitaongelea tu haya machache, japo yapo mengi na mengi na mengi. Nitaongelea watu baadhi ambao nyota zao zimechukuliwa alafu hawajitambui kama nyota zao zimechukuliwa na nyota zao zinatumika. Kuna wewe ambaye unaishi na bosi wako, unafanya kazi, unalipwa mshahara mzuri sana. Mshahara ule unaendana kabisa na maisha yako, lakini unamaliza miaka na miaka hakuna chochote ulichokifanya. Manake nyota yako inang'aa, lakini ufalme wako umezimwa. Kinachotokea, bosi wako anachukua nyota yako, anakwenda kuifunga.
Ing'ae, lakini anaifunga kukutumikisha wewe. Ufalme wako ana uzima, hauonekani, hujitambui. Akisha uzima ule ufalme, maisha yako wewe yote yanakuwa yako chini yake. Basi anaanza kuiendesha ile nyota yako. Nyota yako anaiendesha, anaiendesha anapotaka. Mshahara na kulipa mzuri, maisha unapata mazuri, lakini hauwezi kupata maendeleo ya kujiamulia sasa hapa nataka nifanye kitu cha maana na mimi niwe boss. Hata siku moja haiwezi kutokea, kwa sababu tayari ufalme wako umezimishwa, ila nyota yako wewe imefungwa sehemu ambayo inaendesha miradi za yule bosi wako. Ili unawe uwe bosi, ni lazima ufalme wako usimame kama nyota yako ilivyosimama. Basi mabosi wengi wanatumia hivyo kuifunga nyota kwa kuitumikisha wao na kuizimisha ule ufalme wako wewe ambao uko ndani ya nyota, au nyota iko ndani ya ufalme wako. Ina maana vile vitu viwili vikitofautishwa, basi wewe huna sehemu ya kukimbilia. Basi maisha yako wewe yatakuwa chini yake. Nenda miaka rudi. Hilo unajisifia, mbona mimi napata mshahara mzuri, bosi ananilipa pesa nzuri. Lakini huwazi kuwa na wewe na miradi yako siku moja uitwe boss. Hilo haliwezi kutokea. Ni kwa sababu nyota yako ishazimishwa. Wewe kazi yako kila siku, fulani fanya hiki, fulani fanya hiki. Usipotokea kazini, aisee, bosi anaweza kalalamika sana. Unakuwa ni mfanyakazi pendwa mno kuliko wafanyakazi wote. Tambua nyota yako ishashikwa, inatumiwa. Lakini wewe hutambui. Wewe unajua tu bosi mimi ananipenda, mshahara ananipa mzuri na maisha yanaenda. Huwezi kuwa bosi hata siku moja, bali nyota yako itatumika na ufalme wako utazima, kwa sababu nyota na ufalme vikisimama sehemu moja, utafanya kazi kwa mtu mwaka mmoja, mwaka mwingine na wewe utakuwa boss. Kwa hilo naomba ulitambue. Tunaongelea kwa wale watu tena wengine ambao maisha yao kila siku ni kuhangaika. Nyota yao imefungwa, ufalme wao umefungwa. Yaani hao wewe maisha yao yote hayana malizio. Kila siku wenyewe nyota yao haitumiki kokote kule. Si kwa mchawi wala si kwa mganga wala si kwa boss. Kazi yao kila siku ni kuhangaika. Kazi yao kila siku ni kutafuta riziki, pesa ya kula tu. Sometime inawashinda. Manake wewe ufalme wako ushazikwa, nyota yako ishazikwa. Ukipata vishilingi 10,000 unakaa kijiweni unalizika kabisa. Ukikosa ndo kesho nitakula nini? Hao ni watu ambao nyota zao zinakuwa zimeshazimwa kabisa. Yaani hatumii mtu yoyote nyota yako. Yaani kiumbe chochote nyota yako hakitumii wala ufalme wako hautumiki. Yaani wewe maisha yako wewe yanasubiri tu Mwenyezi Mungu akuamulie. Ila ufalme wako, maisha yako, kila kitu chako unachokijua wewe kishazimwa tayari. Hakuna chochote ambacho utachokifanya kitaonekana. Hakuna kitu chochote utachokiamua kitatendeka. Kila kitu wewe kinakuwa unakianzisha, lakini baadaye unakuipotezea, tapata tu kingine, kwani hiki nilikuwa nacho. Basi tambua nyota yako imezimwa. Lakini naomba ulitambue, kila binadamu siku anapozaliwa lazima awe na nyota pamoja na ufalme wake. Si zile nyota ambazo wewe unazoambiwa, nyota ya mbuzi, nyota ya ng'ombe, nyota ya kaa, nyota. Hapana. Kila binadamu anakuwa na ufalme wake, kila binadamu anakuwa na nyota yake, kila binadamu anakuwa na mwongozo wake wa ufalme. Na ndo maana mtu anapotaka kuchukua nyota yako, hachukui nyota ya ng'ombe unaoisikia au nyota ya kaa. Anachukua ile nyota iko ndani ya ufalme wako, anaitumikisha. Na ndio hicho kitu nachokiongelea mimi hapa. Ogopa sana yule mtu anayetumia ufalme wako, ogopa sana yule mtu anayetumia nyota yako. Ni mtu hatari sana.
Ni mtu ambaye ana uwezo wa kufanya chochote kupitia nafsi yako, mradi tu apate mafanikio anayoyahitaji kupitia kwako wewe au kutoka kwako, kupitia kwenye ufalme wako na nyota yako. Na watu wengi hawatambui hilo, wanatumikishwa nyota zao bila wao kujijua. Wanaona maisha yao yanaenda kila siku, kitu kazi yake ni kulipa kodi, hata kupambanua tu akili. Mungu anifanye mbili tatu labda, lakini unakuta kila siku yeye ni kutoka kuanzia asubuhi na jioni, hajui kama anatumikishwa na watu. Nimeongelea watu wawili. Kuna yule mtu ambaye anatumikishwa na matajiri na anapendwa vizuri, na kuna yule mtu hatumikishwi na kiumbe yoyote, lakini nyota yake na ufalme wake umefungwa. Bali tena na kuna mtu anaishi maisha yake, anajitegemea biashara zake, anajiongoza yeye, lakini nyota yake inatumikwa tena na watu wengine, ufalme wake unafungwa vile vile. Kazi yako wewe ni kufanya kazi milele na milele, lakini huoni kitu cha maana unachokifanya, huoni pesa yako inafanyika na kitu gani cha maana. Ni kitu hatari sana, ni kitu ambacho kinawaumiza watu wengi kwenye ulimwengu huu. Na ndo maana nachokisema, ufalme wako, nyota yako ni muhimu kuliko hata kiungo chako, kwa sababu unatafuta kwa ajili ya kuendesha maisha yako, lakini kuna mtu anakuja kuziba ile mifereji ya riziki yako. Na riziki yako inatoka wapi? Sio kwenye mikono wala miguu, inaanzia kwenye ufalme wako. Na riziki ilionekana unatafuta riziki, ni lazima riziki unaoitafuta uifanyie maendeleo. Watu wanashinda migodini, wanalala migodini, lakini hana hata kamfugo hata kuku. Akipata pesa zote zinaishia baa, zinaishia kwa madada, kwenye starehe, kwenye anasa. Hujui nyota yako ishapitwa. Wewe kazi yako ni kujitumikisha, miaka yako nenda rudi. Unauza genge, unahisi labda unaweza ukafikia ukafungua hata duka la jumla, lakini miaka 10 inafika, hata tu kibanda cha, yani kile kibanda tu cha kuongeza kiwe kikubwa kikubwa kidogo hakiwezi kufika. Ni kwa sababu gani? Wewe nyota yako inatumika, ufalme wako wa kujiongoza umezibwa, umefunikwa, umefungwa, huwezi kujitambua. Na mara nyingi watu ambao wanafungwa hizi nyota, wanafungwa ufalme wao, nyota yao inatumikishwa, ni wachache sana ambao wanaenda kwa wataalamu na kufanikisha jambo lao. Mimi nataka tu nikupe ushauri. Ukijiona hili jambo limekukuta au hili jambo liko ndani yako, jaribu kuchukua hatua kubwa na nenda kwa wataalamu ambao wanaoielewa nyota iko ndani ya ufalme, sio nyota ya mbuzi, sio nyota ya kaa, si hizi nyota 12. Hapana, naongelea zile nyota ambazo zipo ndani ya msingi wa maisha yako. Ndio hizo nyota nazoziongelea mimi. Asanteni sana, karibuni sana. Hiki kipindi nadhani kitaendelea, nitazidi kukifafanua vizuri na vizuri na vizuri na vizuri ili uweze kuijua nyota yako. Nadhani tulipoishia tutaendelea siku moja ili tuweze kupata kujua vitu vizuri na kupata vitu vizuri kwa wakati mzuri. Naitwa Dr. Omari kutoka Urambo, Tabora. Kunipata kwangu mimi ukiwa ndani ya nchi au nje ya nchi, bonyeza alama jumlisha 55 750 950 609. Asanteni sana, karibuni sana. Mimi ni yule yule Dr. Omari. Asanteni, karibu.